A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, ar Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu qala innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika ya mimi kutumwa kwangu katika huu ulimwengu nije kuyatimiza, nije kutimiza tabia njema, nije kuitengeneza tabia njema, nije kuwafunza watu tabia iliyokuwa nzuri, watu waje kuwa wazuri, watu waje kuwa wema. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Ndugu zangu Waislamu, tukae tukitambua na tukae tukijua ya kwamba tabia ni katika mambo ambayo yanamjenga mwanadamu Uislamu wake uwe mzuri zaidi, ni tofauti na asipokuwa na tabia. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad ameagizwa kuja kutufunza tabia njema, ameagizwa kuja kuitimiza na kuitengeneza tabia njema. Na vile vile kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ya kwamba inna sahibal khuluqil hasani lahu mithlu ajri swaim alqaimi. Allahu akbar. Anasema yule mtu ambaye ana tabia nzuri, ana tabia njema, anasema mtu huyo ni kama yule ambaye anafunga na anasimama kisimamo cha usiku. Ndugu zangu, tabia njema ni jambo zito sana. Nahanu la naalamuhu, hatujui uzito wa tabia nzuri, hatujui uzito wa tabia njema. Ndugu zangu, lau naalam, lau kama tutatambua uzito wa tabia nzuri na tabia njema, basi tungejifunza na tungejilea katika tabia njema katika Uislamu wetu. Ndugu zangu Waislamu, lakini vile vile Bwana Mtume Muhammad anasema ya kwamba alislamu husnul khuluqi, Uislamu ni tabia njema, Uislamu ni tabia nzuri. Ndugu zangu, Uislamu sio tabia mbaya, Uislamu sio tabia mbovu. Uislamu ndugu zangu ni husnul khuluqi, Uislamu ni tabia njema, Uislamu ni tabia nzuri ndugu zangu, sio tabia ya ovyo ovyo. Ndugu zangu Waislamu, pambo la Uislamu ni tabia njema. Ndugu zangu, pambo la Uislamu ni tabia njema. Kama umejenga nyumba yako, umeipamba ulivyoipamba, mapambo yote sawa, lakini tambua ya kwamba pambo la Uislamu wako ni husnul khuluqi, ni tabia iliyokuwa njema. Hilo ndilo pambo la Uislamu. Ndugu zangu, tukitaka tujipambe katika Uislamu wetu, Uislamu wetu uonekane mzuri, basi tuwe na tabia nzuri, tuwe na husnul khuluqi, tuwe na tabia njema, tuwe na tabia nzuri. Wa anil imami al-Hasani inna ahsana al-Hasani al-khuluqul hasan. Kutoka kwa Imamu al-Hasani mjukuu wa Mtume anasema hakika ya tabia nzuri mno, hakika ya tabia njema mno ni ile tabia iliyokuwa nzuri. Ndugu yangu, inna ahsana al-hasan al-khuluqul hasan, hakika ya tabia nzuri, tabia njema ni ile tabia iliyokuwa nzuri. Hakika ya tabia nzuri katika Uislamu wetu ndugu zangu ni ile tabia ambayo ni nzuri, tabia njema, husnul khuluqi. Hakika ya tabia ambayo tunatakiwa tujipambe nayo Waislamu ni husnul khuluqi, ni tabia iliyokuwa njema. Na niseme nukta muhimu sana ndugu zangu hapa, nukta ambayo watu wengi huenda hatuitambui.
Huu Uislamu wetu mnaouona mpaka umefika hapa leo, Bwana Mtume Muhammad ameufikisha hapa, maswahaba wamepambana mpaka Uislamu ukafika hapa. Ndugu zangu, ni kwa sababu ya tabia njema. Uislamu sio kukunja sura, Uislamu sio kuwa ovyo ovyo, Uislamu sio kumchukia kila mtu ambaye si Muislamu. Uislamu sio huo Uislamu, ndugu zangu. Laiti kama ingekuwa Uislamu ni kumchukia yule asiyekuwa Muislamu, basi Uislamu usingefika hapa. Uislamu usingefika hapa. Na nukta muhimu hii, ndugu yangu unayenisikiliza, ukae ukitambua ya kwamba Uislamu umefika hapa tulipo mpaka leo hii. Sisi tunakaa kwenye viti vizuri hivi, tunautangaza Uislamu, ni kwa sababu Bwana Mtume Muhammad aliutangaza Uislamu kwa tabia iliyokuwa nzuri, kwa maneno mazuri, kwa maneno malaini. Lau kama angeutangaza Uislamu kwa maneno magumu mazito na kukunja sura kama ambao wapo baadhi ya Waislamu sasa hivi wanafanya hivyo, lama wasala lislamu fi alamina hadha, usingefika Uislamu katika zama zetu za sasa hivi, ndugu zangu, usingefika. Nani atakusikiliza kama unahubiria Uislamu kwa matusi, kwa maneno mabaya, kwa maneno ya ovyo ovyo? Nani atakusikiliza? Nani atausikiliza Uislamu wako kama unahubiria watu kwa matusi, kama unautangaza Uislamu wako kwa maneno magumu, kwa kukunja sura, kwa sura ambayo imekomaa, sura ya ovyo ovyo unaikunja, eti ndio Uislamu. Ashidau ala lkufar, ndo mnasema hivyo. Aya inasema kwamba ashidau, sura zikunjwe, mtu uwe shadid, uwe shadid, uvae ovyo ovyo, uonekane shadid, ukunje. Allahu akbar. Uislamu sio hivyo ndugu zangu. Uislamu ni tabia njema, Uislamu ni maneno malaini. Bwana Mtume Muhammad alikuwa na maneno malaini, ameufikisha Uislamu wetu hapa kwa maneno mazuri, maneno matamu na kwa tabia njema. Na ndugu zangu, nukta muhimu hii, Uislamu huu usingefika hapa leo hii kama usingetangazwa huu Uislamu kwa tabia njema. Kama Bwana Mtume Muhammad angekuwa ni shadidul wajhi, anakunja uso, yaabusu wajhahu. Bwana Mtume Muhammad ingekuwa anakunja uso, ingekuwa sura yake anaiweka ovyo ovyo. Pindi anapotangaza Uislamu hana tabia, anatoa matusi. Shekhe, lama waswala lislamu fi alamina hadha, usingefika Uislamu katika zama zetu za sasa hivi. Faalam, tambua ya kwamba Uislamu umefika hapa kwa sababu ya tabia njema, kwa sababu ya tabia nzuri, kwa sababu ya husnul khuluqi, kwa sababu ya tabia njema, ndugu zangu. Kwa hivyo tunavyowahubiria watu Uislamu, ndugu zangu, kikubwa zaidi tunachotakiwa tukiweke mbele ni tabia, maneno malaini, maneno mazuri. Alladhi sabbaka wa shatamaka la tasubbuhu wa tashtumuhu, ambaye atakutukana atakutolea maneno machafu, basi wewe usimtukane na usimrudishie, usimrudishie. Huo ndio Uislamu unavyotufunza. Mwambie asante na shukuru. Huo ndio Uislamu. Kwa hivyo Uislamu ndugu zangu ni tabia. Inna ahsana alhasan alkhuluqul hasan, walhamdulillahi rabbil alamin.